Mwananchi umelala? Ora. Vipi? Hali yako mbaya?
Mpira unaua.
Unaumwa?
Mpira unaua. Ningepata hata maji hapa.
Unataka maji?
Naumia.
Pole.
Nawaza hapa mimi narudije nyumbani hapa.
Kwani ulikujaje?
Nilikuja na asilimia 100, mimi napata alama 3 hapa. Ndo matokeo kama hayo, Ubaya Ubwela wametuharibia.
Mbona ubaya ubwela tena?
Umeona kwani wachezaji umeona kama wamefungwa mizigo, umeona kabisa. Mpira unaua.
Pole. Sasa hii nini kwani? Si bunduki yako hiyo. Kwa hiyo umekuwa mwenyewe.
Hii kwa ajili ya kulenga tu.
Umelengwa wewe au? Kwa unajiona mzito hapo ulipo?
Yani hapa cha kufanya hapa mimi nilale hapa hapa, nitaondoka asubuhi.
Wale hapa vipi uwanjani hapa? Watu wanacheza boli wanaondoka nyumbani, wote walalaje?
Sasa mimi naendaje nyumbani pale pale majirani zangu wote mpaka mtoto aliyoko tumboni anajua mi si mi Yanga.
Anajua wewe Simba hiyo ya kwanza mbona kama ndio wenyewe.
Amna, yani anajua kabisa mi ni Yanga, mtoto aliyoko tumboni pale majirani. Mimi nakwambia saa hizi pale nyumbani ni vigoma wananisubiri mimi.
Kwani unaishi wapi?
Mimi naishi tu pale Mbagala.
Inavyoonyesha wewe huwa unawatambia sana wenzako, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo.
Lazima nitambe kwa sababu timu ninayo, wachezaji ninao, kikosi ninacho bora, ndio maana natoka nyumbani natamba. Nimefika hapa saa 1 asubuhi, najua kabisa mimi leo naenda robo.
Nini kimezuia?
Matokeo kilichozuia Ubaya Ubwege wametuharibia, hamna kingine.
Sasa wanahusikaje na kati wao wanacheza kesho? Kwanza wao washatinga robo finali.
Walisema wao kwamba watatufanyia Ubaya Ubwege na Ubaya Ubwege umelipa. Mpira unaua ndugu zangu. Da. Mimi sijawahi kuumia kama siku ya leo ndugu zangu.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichozuia.
Da.
Huwezi kusimama hata kidogo hapo.
Yaani hapa nimeishiwa nguvu, natamani ningepata hata chupa ya maji, ninywe maji kwanza nipate.
Tafutieni maji mwenzenu. Hali yake mbaya. Tafutieni maji. Wananchi simpo hapo. Sio kama hawakukubali hivi. Eh? Lakini wachezaji wameubonda.
Wachezaji wamecheza, mimi siwezi nikamlaumu mchezaji yoyote wala kiongozi yoyote. Yaani haya matokeo uliyoyaona leo yangetokea upande wa pili ungeona hapa. Wachezaji wangekuwa bado wamefungiwa kule ndani.
Kwa maana gani upande wa pili upi?
Sisi tunatambua ni mashabiki wanaojitambua, tuna viongozi wanaojitambua. Hatuwezi tukakaa hapa tukaanza kumlaumu mchezaji wala kiongozi. Umeona kabisa mashabiki hao hapa wa Yanga wametulia, hawana kelele na mtu yoyote. Mimi kinachoniuma naendaje nyumbani, hicho tu basi. Lakini mimi siwezi nikakaa hapa kwamba mimi nitamlaumu nani wala nani. Hamna, mimi hayo mambo sina. Mimi
Sasa kwa nini uje na matokeo yako mfukoni?
nimekuja na matokeo mfukoni kwa sababu timu ninayo, wachezaji ninao, nina uwezo. Ndio maana nimekuja na matokeo mfukoni kwa sababu timu ninayo. Yaani nimekuja uwanjani najiamini, kikosi ninacho, ndio maana nimekuja uwanjani kama hivi. Hapa nilivyo sina hata nguo ya kubadilisha.
Uko hivyo hivyo na nyumbani ulitoka hivyo hivyo?
Niko hivi hivi, hata kwenye begi kuna jezi za Yanga tu. Yaani nikitoa hii nabadilisha na vaa jezi ya Yanga. Mbona nadhani mimi najifichaje?
Unaenda fresh tu ndo matokeo na ndo mpira wanasema.
Ndo mpira lakini mimi pale nyumbani naendaje? Wanawake wasumbufu, tena wanawake wa madunduka ndio hawajui kabisa mpira. Wanaenda kunitukana pale, kunizalilisha, kunipiga mawe. Bora nikae hapa giza liingie, mimi nitoke hapa nirudi nyumbani. Maana mimi nilichotoka Bukoba kuja hapa Dar es Salaam ni kupata furaha, Yanga ishinde, mimi ndo furaha yangu.
Agiza.
Sasa Yanga yenyewe ndo hii leo hii. Mpira unaua.
Pole sana. Pole.
Asante.
Sio mbaya, muombee mtani wako Simba. Kombe la shirikisho kule ametinga robo finali yeye.
Mimi siwezi nikaombea wale.
Kwa nini?
Ile ligi ya wanawake, mimi ningekuwa yale mashindano kuna timu kule zina
Kombe la shirikisho ligi ya wanawake, mbona ninyi mlishiriki na mkafika finali?
kipindi hicho ilikuwa ligi ya wanaume, sasa hizi ligi ya wanawake si ilibadilishwa.
Pole sana.
Asante.